Uhali gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo inamwonyesha DIAMOND Platnumz akiwa jukwaani, akiwa kwenye show ambayo ilifanya siku ya jana huko mkoani MBEYA. Video hiyo bana imezungumza maswali mengi bana. Msanii ghali zaidi Tanzania DIAMOND amedai yeye anaonyesha mambo yake yanawezekana, kwani kuna watu walisema hawezi kufungua redio na runinga, ila amewaonyesha inawezekana. DIAMOND amewajibu waliosema hawezi kununua ndege. Amesema ya kwamba hauishi mwezi ndege itakuwa imeshatua nchini Tanzania. Rais huyo wa WCB ambaye yupo mkoani MBEYA kwa ajili ya Wasafi Betting amedai hauishi mwezi ndege yake itakuwa imeshafika nchini Tanzania. Sio ndege tu, hiyo ni ndege, sio helicopter bana. Helicopter yenyewe amezungumzia mambo mengi mengi katika video hii hapa ambayo nimeamua kukusogezea bana, akiwa na wana MBEYA bana, wakiwa na mavaibu kama yote. Tuende tukatazame moja ya video ambayo DIAMOND Platnumz bana amezungumza kuhusu ujio wa ndege yake hiyo ambao amesema mwezi ujao tu ndege inafika, ni bado siku kadhaa tu, yani bado siku kama tatu au ngapi mwezi uishe bana. Tuende tukatazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau.
Walisema haviwezekani, sisi tunafanya inawezekana. Nikamwambia nafungua redio, wakasema haiwezekani, lakini imewezekana. Nikamwambia nafungua TV, wakasema haiwezekani, ikawezekana. Nikamwambia nanunua Rolls Royce, wakasema haiwezekani, ikawezekana. Alafu juzi nimechukua helicopter, lakini imewezekana. Na haifiki mwezi ndege yangu inafika, imewezekana. Yes!
Baada ya kutazama video hiyo bana, imetazamwa na watu wengi sana. Kila mmoja alikuja akaanza kuweka komenti yake kwenye ukurasa huu hapa ambao tunaenda kupitia moja ya komenti baada ya nyingine. Lakini huyu hapa alikuja anaitwa William, alikuja akasema kwamba haka kajinga kana pesa jamani, haka kajinga kana pesa jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema, Kene alikuja akasema kwamba sadala bana, sadala. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mziki mgumu kweli. Hivi hiyo ndo habari ya kuwapa mashabiki wa mziki. Mziki mgumu kwa kweli. Hivi ni hiyo habari ni ya kuwapa mashabiki wa mziki. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa sisi inatuhusu nini? Sasa sisi inatuhusu nini? Juma huyo alisema sasa sisi inatuhusu nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sio ya kwako. Sio yako. Wala redio sio yako. Wala TV sio yako. Ila tu Wasafi ndo jina lako. Na helikopta na ndege sio yako. Huyu alisema bana, sio yako wala sio yako. Redio sio yako wala TV sio yako. Ila tu Wasafi ndo jina lako na helikopta wala ndege sio yako. Mondi kama no, Mondi bana, unaambiwa na moja ya shabiki hapa anasema sio ya kwako. Mbona watu kidogo? Huyu hapa aliuliza mbona watu kidogo, lakini huyu hapa alikuja akasema hayatuhusu, mmezoea kutudanganya kila siku. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tumeshazoea drama zenu, tumeshazoea drama zenu. Ndege ya mchongo, wenye kujua hawapati shida, wenye kujua hawapati shida, kwa kuwa tumekuwa vichaka vya watu kuficha mali zao. Kwa kuwa tumekuwa vichaka vya watu kuficha mali zao, tumeshazoea Drama zenu, ndege ya mchongo, wenye kujua hawapati shida, kwa kuwa tumeshakuwa vichaka vya watu kuficha mali zao bana. Moja ya komenti ambayo imekomentiwa huko, lakini komenti nyingine ni hii hapa ambayo ilikuwa inasema ya kwamba walisema du, mbona kawa mkali kiasi hicho? Lakini huyu hapa amekuwa mtoa risala sio mwimbaji, akaweka emoji za kulia, amekuwa mtoa risala sio mwimbaji tena. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa hiyo tukisema huwezi kutembea uchi pia utatembea. Kwa hiyo tukisema huwezi kutembea uchi pia utatembea bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, na huyu alianza kwa kusema ya kwamba maisha mazuri lazima yawe magumu kuyapata ili wanaofanikiwa wawe wachache. Maisha magumu lazima yawe magumu kuyapata. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba natumai huwezi kumwacha Zuchu, natumai huwezi kumwacha Zuchu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti na kusema kwamba huyu kijana ni wa kumwacha, huyu kijana ni wa kumwacha, ameshindikana. Na shangaa hata hao ambao wanamuona ni wa level zao wanajidanganya, mwenzao yupo 30, wao wapo 5. Good luck. Huyu kijana bana ni wa kumwacha bana. Wanajidanganya, mwenzao yupo 30, wao wako 5. Good luck. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari.